Ndugu mgeni rasmi, lengo la ujenzi wa jengo hili la radiolojia ni kuboresha huduma za afya ya jamii, ambapo wananchi wengi ndani ya mkoa wetu toka wilaya zote na wilaya jirani nje ya mkoa watanufaika na mradi huu. Kukamilika kwa ujenzi wa jengo hili kunatarajia kuleta ukombozi mkubwa kwa wananchi wetu. Ndugu mgeni rasmi, shughuli za ujenzi zilianza rasmi tarehe 15 Machi 2022 na zinatarajia kukamilika ifikapo tarehe 30 Desemba mwaka 2022. Hadi sasa hivi hatua iliyofikiwa kwa kila jengo ni hatua ya kupiga plasta na kuwekwa mfumo maji safi na maji taka. Hatua za ujenzi wa awali umeshakamilika na mfumo wa umeme kwa hatua za awali umeshawekwa tayari. Ndugu mgeni rasmi, hadi kufikia hatua hii ya ujenzi wa jengo unaloliona mbele yako, kiasi cha shilingi za Kitanzania milioni 126,805,000 zimetumika tayari kwa ajili ya manunuzi ya vifaa mbalimbali vya ujenzi na kwa ajili ya malipo ya mafundi wa ujenzi, umeme, bomba na kadhalika. Tunatarajia hadi kukamilika ujenzi wote wa jengo hilo mnamo Desemba mwaka 2022, takriban kiasi cha shilingi za Kitanzania milioni 215 zitakuwa zimetumika.
Ndugu wananchi mlioko hapa, uwekezaji katika sekta binafsi, hasa katika uwekezaji sekta ya afya, unahudumia zaidi ya 40% ya Watanzania, ambapo serikali inahudumia 60%. Na watu binafsi au sekta binafsi ni wadau wakubwa wa maendeleo katika tasnia hii ya afya. Na sisi wote ambao tumepata fursa ya kutembelea kuona kinachofanyika katika hospitali hii au kituo hiki cha afya, tumejionea wanazo mashine ambazo ni mashine za kisasa zinazoweza kuweza kupima moyo, mpaka kama una mtoto tumboni wanajua na mtoto anavyofurukuta kule tumboni. Na nimejionea na wale ambao tumepata fursa kuona, ni kituo ambacho kina vifaa vya kisasa, na kwa mkoa mzima au kwa kanda hii tunaweza tukaachana na kusafiri kwenda mbali kupata huduma, na huduma zote zinapatikana hapa Mkako. Kwa muktadha huu, ninaahidi mbele yenu kuwa mashirika na sekta binafsi, hasa kliniki ya PCMC, katika utoaji wa huduma za afya kwa kufata viwango na miongozo ya serikali. Tumeona, tumepita, ni kati ya watu ambao wanafata na wanafanya kazi zao kwa kufata miongozo ya serikali. Leo tuko mahali hapa ili kuweka jiwe la msingi ambalo muda mfupi uliopita nimeliweka, ambalo ni jengo la mionzi, kwa kifupi wanaita radiology. Inahusisha uchunguzi wa magonjwa kwenye mwili wa binadamu kwa kutumia aidha mionzi ambayo tumezoea sana kwa lugha ya kimatengo au kingoni x-ray, mawimbi ya sauti ultrasound, au nguvu ya sumaku MRI. Na hapa tulipoweka jiwe la msingi ndio vifaa vyote hivyo vitakuja kufungwa. Ninaomba tufahamu kuwa moja kati ya haki ya msingi ya kila binadamu ni kufurahia viwango vya juu vya afya iwezekanavyo. Serikali kwa kushirikiana na asasi na taasisi mbalimbali zisizo za kiserikali zina majukumu ya kitaifa na kimataifa kutoa huduma bora za afya zinazofikika na kwa gharama nafuu na zinazopatikana kwa watu wote bila ubaguzi.
Lengo letu kama PCMC kampuni au hospitali ni kufikisha huduma kwa wale wote wahitaji. Kwa mantiki hiyo, hapa PCMC Mkako tunapeleka huduma zetu katika mikoa yote ya jirani karibu, ambayo mgonjwa kama mgonjwa, kwa sababu mgonjwa sisi ndio mteja wetu ambaye ataridhia kuja huku kwetu kwa ajili ya huduma hiyo. Kwa hiyo maana yake tunapokea wagonjwa mbalimbali kutoka Njombe, kutoka Mbeya, kuna kutoka Lindi na Mtwara, kutoka Ruvuma hapa na wilaya zake zote. Kwa hiyo hawa ndio watakuwa wanufaika wa huduma hii ya X-ray katika kituo chetu cha PCMC Mkako.